Sogea katika wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, maafisa wa afya wa Baraza la Manispaa wilaya wamefika hapa kutokana na utiririshaji wa maji machafu kutoka katika choo na kusambaa katika maeneo ya nje ya nyumba hiyo. Said Suleiman Mohamed, afisa afya wa Baraza la Manispaa wilaya ya Mjini, amesema hali ya mazingira siyo salama katika eneo hilo, kwani imekuwa ikihatarisha maisha ya majirani na wamiliki wa nyumba hiyo.
Ikiwa na kadhia ama kero la kutiririsha maji ya choo nje, jambo ambalo linaweza likaleta athari kiafya. Hivyo kutokana na hali hiyo, tumeamua kwamba leo hii tuje kuangalia kwanza kwamba je, wamefuata yale ambayo tumewaelekeza ama hakufuata. Lakini kutokana na kwamba hakufuata, inabidi hatua zitakazofuata ni kwamba tunahakikisha nyumba tunaifungia kwa mujibu wa taratibu,
Saidi amesema mmiliki kushindwa kuchukua hatua stahiki ya kuziba maji yanayotiririka katika choo, baraza hilo limefunga nyumba hiyo isitumike kwa matumizi yoyote.
kwa sababu kufanya hivi kutiririsha maji hata kisheria, katika sheria ambayo inazungumza Act namba 11 ya Public Health, katika section ya 40 inazungumza masuala ya makero ya aina kama haya ikiwemo utiririshaji maji.
Baadhi ya majirani wamesema hatari kubwa katika eneo hilo ni watoto wanaocheza karibu na eneo hilo.
Inatuathiri. Halafu isitoshe tuna watoto, watoto wanapita, wanapituka, wanakula vyakula, hawanawi, na hiyo pia ndo maradhi na mlipuko, na hapa Sogea kwa mlipuko unaongoza.
Kwa mujibu wa sheria ya afya ya jamii namba 11 imekataza utiririshaji wa maji machafu yanayosababisha kuweka hatarini afya za wananchi. Neema Jacob, ZC Habari.